Kata kidwa penjo gi dholuo ka Kiswahili ok orumo chetu, kaka wahero ga wacho wan joluo ni Kiswahili to ok dhowa. Wanyalo penjo gi dholuo, wabiro dwoki e yo maber gi dholuo no.
Aya, ni wakati wa kuuliza maswali. Mtu yote ambaye ana swali, ng'ata ng'ata man kod penjo kaluwore kod gik mwapuonjo ka, au ng'ata ng'ata man gi penjo ma onyalo penjo momakore kod Uislamu, ng'ata ng'ata man kod penjo. Mwalimu, naona huyu ndugu yetu tangu tuanze amekaa na sisi hapa akitusikiliza. Hebu mpatie mic kidogo huyu ndugu yetu kidogo tu. Habari yako ndugu?
Nzuri.
Mimi naitwa Ali Hassan. Wewe unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Omolo Kevin.
Unaitwa Omolo Kevin. Omolo Kevin, mimi ni Muislamu.
Naam.
Wewe?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Omolo, tumekaa na wewe hapa kwa muda mrefu tangu tuanze kujifunza hili somo.
Kweli.
Unaonaje yale ambayo yamefundishwa hapa?
Hata nimeona kuna tofauti na Kristiano. Ni kimoja.
Kuna kimoja. Omolo, umesema ya kwamba kuna kimoja.
Yeah. Ni kimoja.
Nikuulize Omolo.
Niulize. Niulize.
Unashiriki dhehebu gani katika Kikristo? Dhehebu gani?
Mimi niko tu worship, prayer and worship.
Oh, prayer and worship. Ndio dhehebu lako. Sasa nakuuliza, sisi tumefundishwa kwamba Mungu ni mmoja. Katika dhehebu lenu mnafundishwa hivyo pia Mungu ni mmoja?
Sisi tunafundishwa Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. Wakati mnafundishwa Mungu ni mmoja, Yesu anakuwa nani wa Mungu?
Yesu anakuwa malaika wa Mungu.
Yesu anakuwa malaika wa Mungu. Sasa ndugu yangu, katika prayer and worship mnafundishwa kwamba Yesu ni malaika. Unaweza ukatuonyesha andiko yote ambayo inaonyesha kwamba Yesu ni malaika? Ama wewe unafundishwaga tu?
Maandiko siwezi nikasema. Maandiko siwezi nikasema, lakini Mungu Yesu Kristo ni malaika wa Mungu.
Sasa ikiwa Yesu Kristo ataongea na wewe uongee, tunaweza tukakubali ya Yesu ama tunaweza tukakubali ya kwako?
Nitakubali ya Yesu.
Hebu mpatie huyo mic kidogo, ama patie huyo mic kidogo. Hebu mwalimu,
Naam.
nisomee kitabu cha Yohana 8:40.
Yohana 8:40.
Inasemaje?
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Lakini sasa Yesu anasema ya kwamba mnatafuta kuniua mimi nani?
Mtu.
Hebu mpe. Mpe. Kaa naye karibu hapo, hata usiwe na wasiwasi. Ndugu yangu, Yesu mwenyewe anasema yeye ni nani?
Yeye ni mtu.
Yeye ni Na wewe unasema Yesu ni nani?
Mtu. Malaika.
Sasa wewe na Yesu nani mkweli?
Ni Yesu mkweli.
Kwa hivyo wewe sio nani?
Mimi sio Yesu.
Wewe sio mkweli. Sasa Yesu anasema yeye ni mtu. Lakini wewe kwenye kanisa nani alikufundisha kwamba Yesu ni malaika? Ni nani? Nani alikufundisha Yesu ni malaika?
Okay, Yesu ni malaika wa Mungu.
Nani alikufundisha hayo? Si ndio swali nakuuliza. Nani alikufundisha kwamba Yesu ni malaika? Ni nani? Kwa sababu tumesoma katika 8:40 Yesu analalamika akisema kwamba mnatafuta kuniua mimi mtu. Mnatafuta kuniua nani? Mimi mtu. Wewe ndio unasema kwamba Yesu ni malaika? Ni malaika. Sasa mimi nakuuliza, ni nani alikufundisha ya kwamba Yesu ni malaika? Nani? Kama ni wewe mwenyewe sema, mimi nilijifundisha, hakuna aliyenifundisha. Na ikiwa ulifundishwa na mtu, umwambie kwamba wewe umwambie kwamba Wewe unanifundisha kwamba Yesu ni malaika na Yesu si malaika. Naam, wacha tumalize naye ndio twende kwa mwanadada. Yeye pia ametusikiza sana. Naam. Ndugu, ulijifundisha mwenyewe ama ulifundishwa?
Sikujifundisha mwenyewe, nilifundishwa
Ulifundishwa na nani?
na mwalimu tu.
Mchungaji.
Ni mchungaji.
Mchungaji ndiye alikufundisha. 56:6 Yeremia, mpe kidogo usikie huyo mchungaji alikufundisha.
50 na ngapi Yeremia?
56:6 inasemaje?
56,
Yeremia, kitabu cha Yeremia 56.
56,
Mchungaji wake alifundisha kwamba Yesu ni malaika.
56, kitabu cha Yeremia inasema hivi: watu wangu wamekuwa kondoo
Watu wangu wamekuwa kondoo.
waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Hebu mpe ndugu. Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliofanya nini?
Waliopotea,
Wachungaji wao wamefanya nini?
wamepotea.
Kwa hiyo mchungaji wako amekupoteza kwa kuambia Yesu ni nani?
Amenipoteza.
Kwa kuambia Yesu ni nani?
Ni malaika,
Na Yesu mwenyewe anasema yeye ni nani?
ni mtu
Yeye ni mtu. Sasa unaona sasa? Sasa jihadhari na mchungaji, asije akakupeleka pahali pabaya. Safi.
kweli.
Hebu tupatie mwanadada kwanza, alafu tutarudi kwako. Anasemaje mama?
Ana swali nzuri, anauliza yeye kwa maneno uliongea yote, yeye anataka kuwa Muislamu afanyaje?
Takbir.
Allahu Akbar.
Huyu anataka kuwa Muislamu. Sasa ukitaka kuwa Muislamu unafanya nini? Mwalimu, hebu nipe 570 583 Qur'an.
583 Qur'ani inasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim. 83
Naam, 583 Sura Maida.
Suratul Maida 83 inasema hivi: na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume
Mwanadada amesikia haya maneno ambayo yameteremshwa kutoka kwa nani?
yaliyoteremshwa kwa mtume
Soma vizuri mwalimu.
yakawatumikia
Yaani wakisikia yale maneno ambayo yametoka kwa mitume alafu yakawatumikia kuwa ni kweli.
kuwa ni kweli, utaona macho yao yanamiminika machozi kwa sababu ya haki waliyotambua.
Kwa hiyo mwanadada amefanya nini?
Wametambua haki.
Endelea.
Wanasema, Mola wetu, Mola wetu, tumeamini
Kwa hiyo jambo la kwanza, akitaka kuwa Muislamu ataamini Mola wetu ambaye ni Mungu wetu sisi leo.
Mola wetu sisi sote.
Jambo la kwanza ataamini huyo Mwenyezi Mungu na
Basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia ukweli huu.
Kwa hiyo ataushuhudia nini?
Ukweli huu.
Ukweli huu ambao nataka kushuhudia, mpatie mic mwalimu. Mpatie mic. Mama, usiwe na uoga. Hebu mpe hiyo mic kidogo. Shika tu mic kidogo tu. Sasa wakati umeshapata ukweli, kuna maneno ambayo nafaa ushuhudie. Kama yapi? Sasa kwanza utainua kidole chako cha kulia. Inua hivi. Hebu shika mic na mkono wa kushoto. Ukishashika mic na mkono wa kushoto, utainua kidole hivi. Hii inaashiria moto. Alafu utafuatilia yale maneno ambayo nitakwambia. Uko tayari? Hautasahau kwa sababu bado tuko hapa na tutakuelekeza zaidi. Sawa? Haya, sasa fanya hivi. Sema bismi Lahi Arrahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, nashuhudia, natamka, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna Mwenyezi Mungu ambaye apasaye kuabudiwa
Hakuna Mwenyezi Mungu apasaye
ila Mungu mmoja tu, na vile vile nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wake. Vile vile nashuhudia ya kwamba Yesu ni mtume wake, sio mtoto wa Mungu wala sio Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu uniongoze. Tayari ushakuwa Muislamu. Kwa hayo maneno tu, wewe tayari ushakuwa Muislamu. Sasa imebaki kitu kimoja. Mpe huyo mwalimu 62 62:2 Isaya
62:2 Isaya, wacha tupike kwa kitabu cha Isaya 62 ngapi?
2. Kitu kimoja ambacho kimebaki.
62:2, kitabu cha Isaya inasema hivi, kama ilivyoandikwa, na mataifa wataiona,
Inasemaje? Mataifa yote
na mataifa wataiona haki yako,
na mataifa wataiona haki yako, na wafalme vile vile wataona,
na wafalme wote watauona
na wafalme wote vile vile wataona haki yako, utukufu wako, nawe
utukufu wako, nawe utawatoa,
utaitwa. Soma vizuri mwalimu.
nawe utaitwa jina jipya, jina jipya.
Nawe utaitwa nini? Mpe. Kwa hivyo kilichobakia, mpe, shika hiyo maji. Kilichobakia ni kukupatia jina. Weka maji. Jina gani? Mpya. Ulikuwa unaitwaje zamani?
Wanaitwa
Ulikuwa unaitwa Monica. Sasa hiyo Monica tunatoa. Tunakupatia majina ya Kiislamu, kuna Hadija, kuna Aisha, kuna Salma, kuna Fatima, kuna Rukia. Unaweza ukachagua gani?
Nitachagua sana.
Salma, takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Salma. Ni maneno machache tu, alafu tayari ushakuwa kwa Uislamu. Sasa utakachokifanya mwalimu, utakachokifanya hebu mpe huyo kidogo. Kitabu ni cha Qur'ani sura ya 33 aya yake ya 59.
33 aya ngapi?
Aya 33 59.
Ahzab
Hilo tu nitafanya.
30 na ngapi?
33 aya yake ya 59.
Aya 56 Suratul Ahzab 56. Wacha tupike. Audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasema
Inasema hivi, hakika Mwenyezi Mungu
hakika Mwenyezi Mungu
hakika Mwenyezi Mungu anamteremshia
33 59
33.
59.
Hakika Mwenyezi Mungu anamteremshia rehema mtume na malaika wake wanamwombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyofanya.
Na Na
Basi enyi Waislamu mliopata neema hii ya kufundishwa 59, kumbe ilikuwa pengine mwalimu haukurekebisha mwalimu.
na hii ni 50. Unasoma vitu zako bana.
Haya, audhu billahi minash shaitani rajim, inasema ewe
Mwenyezi Mungu anaongea na mtume wake Muhammad, anamwambia ewe mtume, ewe mtume,
mtume, waambie wake zako na binti zako
ambia wake zako na binti zako
na wanawake wa Kiislamu
na wanawake wa Kiislamu vile umeshakuwa Muislamu, wengine waambie nini?
wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Wajiteremshie uzuri nguo zao. Mama umevaa hiyo nguo yako iko smart sana eh?
Kufanya hivyo
Na endelea.
Naam, kufanya hivyo kutapelekea uwepesi, wajulikane kuwa ni watu wa heshima,
Sasa kinachobakia ni kujitahidi.
ili wasiudhiwe na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu.
Naam. Kwa hivyo kinachobakia ni kujistiri tu. Sawa? Kujistiri tu ili hiyo sura yake anayetaka kuiona ni mume wako peke yake, sio kila mtu akuone shingo, akuone hiyo ni property ya nani mwalimu?
Peke yake Ya mume wako.
Ya mume wako.
Na watu, kuna wale ambao sio lazima ujistiri mbele yake, baba yako, mtoto wako, mjomba wako, baba mkwe wako, hao hawawezi kukuoa, wanaitwa mahram katika Uislamu.
Ya. Naam. Ndio hiyo. Kwa hivyo wewe ushakuwa Muislamu, na baada ya kuwa Muislamu sasa kitu kitakachobakia ni kutafuta pahali kuna msikiti na vile vile uanze kufanya nini?
Kwa sababu
Uanze kusali. Sasa haya, kwa hiyo dada, ushakuwa Muislamu.
naam,
Mtu mwingine
mwenye ako na swali,
tuko katika maswali. Nani ako na swali? Mwenye ako na swali nani?
Ng'at man kod penjo manyalo penjo kata gi Dholuo, Dholuo no waler maratari.
Kuuliza maswali, kuna aina tatu ya kuuliza maswali.
Unaweza ukatutumia ujumbe
Na jambo la kwanza, unaweza ukatuma ujumbe, kuna namba ya simu tutapeana
0720202148.
Hiyo ni ya kuuliza swali. Alafu jambo la pili, unaweza ukaandika kwenye karatasi, alafu baadaye ukapatia mtu akakuletea.
Unaweza ukauliza swali ukampa mtu akakuletea.
La tatu, unaweza ukafika hapa mwenyewe.
Naam,
Kwa hivyo ni wakati wa maswali.
wakati wa maswali.
Na mwalimu, naona hiyo weather iko mbaya sana.
Naam, mbaya kabisa.
Kwa hivyo naomba huenda tuwe ni wenye kufungia hapo, kwa sababu hiyo weather inakuja sana.
Ikiwa hamna maswali, itabidi tuifungie hapo.
Sema maneno mawili matatu, alafu tufungie kwenye dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala